Kamili mfasiri wa lugha ya ishara ni Damian Evans. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya Tanzania imemtangaza Rais Daktari John Pombe Magufuli mshindi wa kura za uchaguzi wa Oktoba tarehe 28 kwa kuibuka na ushindi wa asilimia 84.4 ya kura zote zilizopigwa, akimpiku mshindani wake Tundu Lissu wa chama cha upinzani Chadema aliyepata asilimia 13.04. Rais Magufuli anachaguliwa tena kwa awamu ya pili ya miaka mitano licha upinzani kupinga matokeo hayo kwa madai kwamba uchaguzi ulitawaliwa na udanganyifu. Mwanahabari wetu Rajab Hassan anaarifu zaidi kutoka jijini Dar es Salaam nchini Tanzania.
Sawa na asilimia 0.09. Membe Bernard Camillus wa ACT Wazalendo amepata kura 741 sawa na asilimia 1. Tume ya Taifa ya Uchaguzi inamtangaza Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mgombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, ambaye amepata kura nyingi halali kuliko wagombea wengine, amechaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amechaguliwa kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye kupitia Chama cha Mapinduzi CCM katika uchaguzi wa rais uliofanyika tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka huu.
Kushiriki katika maandamano ya amani yasiyo na kikomo kuanzia Jumatatu Novemba 2, 2020 hadi hapo madai yetu yatakapotekelezwa. Naomba nirudie kauli hii kwa usahihi kabisa. Na narudia, katika kufikisha na kupaza sauti za madai yetu, tunawatangazia wanachama wa vyama vyetu, wapenda demokrasia, watetezi wa haki za binadamu na wote wasiokubaliana na uchafuzi wa uchaguzi mkuu wa Oktoba 28, 2020 kushiriki katika maandamano ya amani yasiyo na kikomo kuanzia Jumatatu Novemba 2, 2020 hadi hapo madai yetu yatakapotekelezwa.